Nafahamu changamoto ya maji bado ipo, ambapo shilingi bilioni 2.579 zililetwa kwenye halmashauri ya mji Tunduma. Sasa sifahamu zilitumikaje, kwa sababu sina wa kumuuliza, hapakuwa na connection. Lakini kwenye halmashauri ya mji huu zimeletwa bilioni 2.5 na bado kuna matatizo ya maji. Nasema uongo? Sasa mimi niwaulize ninyi na muwaulize mliokuwa mmewachagua, hizi bilioni 2.579 zilitumikaje? Tunduma oye! Bilioni 2.579 ni pesa nyingi, na ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu wa Tunduma nikiwaomba kwa mara nyingine, mniletee madiwani wa CCM, mniletee wabunge wa CCM, ili kusudi pesa zitakapokuwa zinapotea nijue namna ya kuwahoji. Wale wengine siwezi nikawahoji, mlitakiwa ninyi kuwahoji. Sasa mniletee hawa ambao nina uwezo wa kuwahoji mimi mwenyewe, na mimi ni mtumbua majipu, mtaona kama sitawatumbua haraka haraka. Tunduma oye! Kwa hiyo kwenye halmashauri hii ya mji kuna bilioni 2.579 zililetwa kwa ajili ya miradi ya maji, na maji bado hamna. Ninaomba niwaahidi, na hili nalisema kwa dhati, leo tarehe 1 nileteeni Silinde. Silinde huyu alikuwa Chadema kwenye jimbo la Momba. Alipokuwa kule Chadema aliyajua uozo uliomo humo, akawa kila mara anabembeleza, anasema baba, nimechoka, niko radhi nipoteze ubunge, lakini nihamie CCM hata kama nitakuwa karani tu. Nikamshangaa kijana huyu ambaye alikuwa yuko radhi apoteze mishahara na pesa za ubunge, lakini kwa ajili ya maslahi ya watu. Huyu alichaguliwa na wabunge wa CCM kuwakilisha kwenye bunge la Afrika. Ni kijana mdogo jasiri, lakini aliye na upendo wa kweli. Alikuwa gombee Gomba. Nikamwambia sasa nenda kanisaidie Tunduma, kwa sababu ndio pana changamoto nyingi kubwa. Silinde oye! Silinde oye! Wakati wa korona, ninyi ni mashahidi. Korona imetesa dunia, na anayekataa kafungueni hata leo CNN au BBC, mtaona hata wazungu wanavyofunika pua zao na midomo. Imeua maelfu ya watu. Hata sisi tulipata korona, lakini tukasimama pamoja na viongozi hawa wa dini, machifu wa Tanzania na wanatunduma. Hatukubaguana kwa vyama, hatukubaguana kwa dini, hatukubaguana kwa makabila. Tukamuomba Mungu kwa sababu Mungu ni wa makabila yote. Tulishinda, hatukushinda? Wangapi wanasema tulishinda? Wanyoshe mkono. Baadhi ya nchi zingine si bado zina korona. Unakuta mwanaume anapita amefunga mdomo na pua, mwanamke hivyo hivyo. Mkiingia chumbani hamwezi mkajuana nani mwanaume nani mwanamke. Nasema uongo? Mungu ametusaidia. Lakini hii changamoto haikuwa kwa wananchi tu. Changamoto ya korona tuliambiwa tujifungie. Mji huu wa Tunduma ni wa wafanyabiashara. Wapo wanaopata fedha kwa daladala, Wapo wanaopata fedha kwa mamalishe, wapo wanaopata fedha kwa maduka. Wananchi wa Tunduma mlioko hapa, imagine mngekuwa mmefungiwa ndani. Ukiwa uendeshi bodaboda yako, utapata wapi pesa? Utampakilia abiria wa wapi? Ukiwa una duka lako, utamuuzia nani wakati wote wamefungiwa ndani? Ukiwa una shamba lako, utalilima saa ngapi? Ukiwa na bajaji yako, utaiendesha saa ngapi? Hata kama unatafuta mchumba, awe mwanaume au mwanamke, utamuona saa ngapi wakati umefungwa na pua na mdomo, yalibaki tu kufungwa macho? Nasema uongo ndugu zangu? Ilikuwa mateso makubwa, lakini mateso haya yaliingia mpaka bungeni. Bungeni tulikuwa tunapitisha bajeti kwa ajili ya miradi mbalimbali. Mnawafahamu wenzetu walitoka bungeni, walijali maisha yao zaidi kuliko maisha ya watu waliowachagua. Hawakukaa bungeni hata kupanga fedha za kupeleka kwenye maeneo hayo kupambana na corona. Waliondoka. Na ndio maana nampongeza sana kijana huyu Silinde, pamoja na kwamba alikuwa chama cha Chadema, hakutoka akabaki bungeni kwa ajili ya kutetea watu wa Momba. Silinde oye! Nani kama Silinde? Nani kama Silinde? Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Tunduma, inawezekana hamjui, mimi ni mwenyekiti wa CCM. Nisingeweza kumpitisha huyu aliyekuwa Chadema. Ninafahamu matunda yake na uzuri wake, na mti wenye matunda ndiyo unapondwa mawe. Ninawaomba wananchi wa Tunduma wa vyama vyote, hata CCM wapo waliokuwa wanampiga vita, Chadema ambako ametoka napo wapo wanampiga vita. Ninawaomba wana Tunduma, ninawapenda, mimi ni mtoto wenu, mtumishi wenu, Nileteeni Silinde, nileteeni Silinde, halafu muje muniulize maji ya hapa. Nileteeni nani? Halafu muje muniulize kuhusu maji. Na ukweli nimeshaanza kuipanga hiyo miradi. Tunataka tuyatoe maji Ileje, yateremke kwa miminika mpaka hapa Tunduma. Mtakunywa mpaka mtachoka, lakini msinichanganyie. Mkiniletea hao, nasema maji hamyapati. Ni lazima tuambizane ukweli, na mimi nazungumzaga ukweli. Huwezi ukapeleka chakula kwa mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Hata malaika wanachagua pa kwenda. Huwezi watu unawabembeleza kila siku. Miaka 5 iliyopita nilisimama kwenye uwanja nikawabembeleza, mkasema hapana. Miaka mingine mkasema hapana. Hii ni mara ya mwisho mimi kuwaomba. Siwatishi, lakini nasema ukweli. Nimevumilia moyo mpaka unauma. Mnataka niwarekee mpaka malaika? Hata Sodoma na Gomora Mungu alipokuwa anawapelekea mpaka na malaika wanapelekwa, alivumilia, mwishowe akashindwa. Ninawaambia Tunduma, ninawapenda, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde. Acheni mambo ya ubaguzi, yamepafanya hapa mahali pasiwe pasalama. Leo tumesimama kuomboleza kijana yule akapondwa.
Alikuwa kijana katika maisha yake, na waliokuwa wanamponda ni vijana wenzake wa Tanzania. Baba wa taifa ameliacha hili taifa likiwa salama. Mimi kama rais nisingependa taifa hili nitakapokuwa namaliza muda wangu niliache likiwa na hali ya ugomvi namna hii. Na ndiyo maana nimekuja kuwaomba Tunduma kura, lakini nimekuja pia kuwaonya. Na hili mimi nawaambia kwa dhati bila kupepesa. Haiwezi ikawa inafikia wakati wa kura tu hizi za siasa situgawanye watu kiasi hiki. Tanzania haijafikia mahali hapo. Angalieni nchi ambazo hazina amani, kuna ushahidi wa kutosha. Kuna nchi mpaka leo zinapigana. Nenda huko Syria, wapo Watanzania ambao mmeshiriki kupokea wakimbizi kwa sababu ya nchi zao hazikuwa na amani. Tanzania pamekuwa ni mahali pa salama, pa kimbilio la kila mtu. Hatuwezi tukaichafua Tanzania kwa kuanzia Tunduma. Siasa sio mwisho wa maisha. Unaweza ukawa mke wako ni CCM, mshikaji wako akawa Chadema, jirani yako akawa CUF, mwingine akawa hata hana chama. Vyama vipo tu, lakini visitufanye tukagawana. Tunduma hapa pakikosa amani, hakuna atakayebaki kufanya kazi, hakuna atakayeendesha bodaboda, hakuna atakayefungua duka. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo wana Tunduma, ninawaomba sana, na hasa vijana, tuache jaziba, tuwe wavumilivu. Tarehe 28 mtayaona matokeo. Mimi nitakuwa rais, Silinde atakuwa mbunge na wengine watakuwa madiwani. Hii mingine ni miemuko ya siasa tu. Watapita, watapita. Wako wengine walitoka walikuwa CCM, leo wanapumulia mashine kwa sababu hata kampeni wameshindwa, na tuliwajua kwamba hawafiki mbali kwa sababu hata walipokuwa mawaziri hakuna chochote walichokifanya. Tunduma oye! Msione vyaelea, vyaundwa. Na kuundwa panahitaji kwanza umtangulize Mungu, lakini pili ushirikiane na Watanzania wote bila kuwabagua, bila kuwabagua. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Tunduma, tushikamane. Nchi hii iliachwa salama na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Miaka yake 20 na kitu aliyoitawala Tanzania, makabila 121, hatukuwa na ubaguzi. Akaja Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa, amefanya kazi yake kwa uadilifu mzima, akaliacha hili taifa baada ya kufanya kazi zake kwa miaka 10 ikiwa salama na amani. Akaja marehemu Mkapa, na mimi niliwahi kufanya kazi na marehemu Mkapa kwa miaka 10 nikiwa waziri. Ametimiza miaka yake 10, ameliacha hili taifa kwa amani. Amekuja Mzee Kikwete, amefanya kazi yake miaka 10, na mimi nilikuwa waziri wake. Ameliacha hili taifa ikiwa salama. Kamwe pasitokee mtu wa kulifanya taifa hili tuache kuelewana. Serikali haijalala, serikali ipo. Na mimi pamoja na kwamba naomba kura hapa, lakini mimi ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunduma oye!
Hizi chaguzi ni za miezi miwili tu, zinaisha, zimebaki siku 20 na kitu. Na ndiyo maana ninawaomba sana Tunduma, tusipelekwe na mihemko ya siasa. Tunahitaji maendeleo na maendeleo hayana chama. Mimi nimekuja kuwaomba kura watu wote hapa. Wakati natengeneza barabara hii, waliokuwa wananipokea na kunieleza kero za hapa walikuwa wanachama wa Chadema. Siku moja nimetembea nao kutoka kwenye kona kuja hapa. Mlikuwepo wewe? Ndio, mnawaona. Na leo wamevaa CCM. CCM oye. Tukatengeneza barabara hii iliyokuwa kero kutoka Tunduma hadi Sumbawanga, na Sumbawanga tunaendelea mpaka Katavi, tunaunganisha mpaka bandari ya Kasanga. Hawezi akasimama mtu akasema haya mambo ni ovyo. Tunduma miaka 5 iliyopita haikuwa hivi. Leo nyumba za ghorofa zipo, chochote unachokitaka kipo. Hata watoto wa kike wazuri wazuri wako hapa, wanaume wazuri wazuri wako hapa. Nasema uongo? Ndio maana leo nitalala hapa ili mjue Tunduma ninaipenda, kwa sababu kila nilipokuwa nikijaribu kwamba nilale wapi Vwawa, wasaidizi wangu wameng'ang'ania kulala hapa. Kwa hiyo leo tunalala hapa hapa. Kwa hiyo mimi napapenda Tunduma, lakini wasaidizi wangu wanapapenda Tunduma zaidi. Tunduma oye! Na hata sasa nafikiri wanataka nimalize hotuba haraka haraka tu waanze kupanga mipango mizuri. Tunduma ni pazuri ndugu zangu, msipaharibu. Msipaharibu. Wangapi wanaahidi kwangu kwamba Tunduma hawatajaribu tena? Wanyoshe mikono. Tunduma oye! Tunataka Tunduma hii iwe mahali salama kwa biashara, na ndiyo maana tunajenga kituo kikubwa cha hospitali, ndiyo maana tunajenga soko hapa, tunajenga parking ya magari makubwa makubwa. Na nataka niwahakikishie madereva kama mko hapa, katika ilani yetu ya uchaguzi tumepanga njia nzuri ya kuwasaidia madereva waendeshe magari vizuri, wapate fedha na ikiwezekana wapate mikataba na maajiri wao. Hii ndiyo mipango na mikakati ya taifa linalojitegemea. Nchi hii wakati tunaingia madarakani mwaka 2015 katika awamu ya 5 tulikuwa tunatambulika kama nchi maskini. Leo ni nchi ya uchumi wa kati. Ukiwa na kocha mzuri amekutoa daraja la pili unaenda daraja la kwanza, ukiingia daraja la kwanza unamfukuza huyo kocha. Ukiwa na mume wako mzuri amekutoa kwenye umaskini, mkapata mkajenga hata mkawa na duka, unamkataa mkianza kutajirika. Na ukiwa na mke wako amekutunza, alikuwa anakuhangaika na wewe wakati wa umaskini, ukitajirika unamkataa kwa sababu hajui kupaka perfume. Si nenda ukanunue perfume uje umpake mke wako hata ukamuoshe nayo. Tunduma oye! Na ndiyo maana nawaeleza ndugu zangu, tumeanza wakati wa shida, nataka twende wote hata katika kipindi hiki cha neema. Nchi yetu ni miongoni mwa nchi 10 katika Afrika zenye uchumi unaokua kwa kasi. Taifa hili limekuwa taifa la tofauti. Wewe katika miaka 5 tunanunua ndege 11 mpaka Dreamliner. Hatukukopa, hatukuomba mahali popote, kwa sababu tunajua fedha zipo, ila zilikuwa mikononi mwa mafisadi. Na katika mwaka huu tumepanga tununue ndege zingine 5, na moja itakuwa ya mizigo, itakuwa inatua mpaka Songwe hapa, Kwa hiyo kama una maparachichi utapeleka Ulaya moja kwa moja bila kupitia Dar es Salaam. Hii ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tumeanza kutengeneza miundombinu za barabara. Hata barabara ya kutoka hapa kwenda Ileje hakuna mtu alitegemea patakuwa na barabara ya lami kule, lakini inatandikwa imeshafika 75%. Hawezi akasimama mtu akabeza akasema hiki sio chochote. Wasione vyaelea vyaundwa. Mji wa Tunduma na wilaya hii hapakuwa na umeme. Ndani ya miaka 5 tumeanza kuleta umeme katika vijiji, na kuna vijiji vichache vimebaki, tutavimaliza. Wakati tunaingia madarakani awamu ya 5, vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 9,700. Tanzania nzima ina vijiji 12,228. Vimebaki vijiji 2,500. Vikiwepo na vijiji vyenu hapa 58 nafikiri. Ni vijiji 58 vimebaki. Hata kuwa na vijiji 58 wilaya yote havijapelekwa ni kwa sababu palikuwa hakuna msukumo. Inawezekana aliyekuwa hapa mbunge wenu alikuwa anaogopa hata kumuona Waziri Kalemani, waziri wa nishati, kwa sababu vijiji vingine vimebaki vijiji 5, vijiji vingapi? Ninyi 55, si ndio? 53. Yaani mlikuwa mjafika hata nusu. Mpeni Silinde, Silinde na kuahidi. Wakikuleta wewe, wakamleta na yule mama wa Momba, sogeni hapo mkae pamoja. Ndani ya miaka 2 watatu nitakuwa nimemaliza vijiji vyote vilivyobaki. Na ninaomba ninyi wagombea wa Momba na wewe wa Tunduma, hiyo ndiyo kazi yangu mlipe. Mambo madogo madogo haya yanaweza kumaliza kwa muda mfupi, lakini na ninyi mbadilike, mnajichelewesha. Yaani Tunduma nilivyoipenda, niache kutundumana hapa kweli vizuri, mambo yaende vizuri. Sasa leo nimeamua kulala hapa. Ole wenu mninyime kura. Mtanipa kura wote kabisa, mtanipa kura ndugu zangu. Nitafurahi na nitabaki na deni la kufanya kazi. Yaani hapa upatikanaji wa maji hapa ninaambiwa ni 34%. Mateso jamani. Yaani 34 tu asilimia ya kupata maji. Akosha. Sasa yenye thamani ya shilingi bilioni 12.54. Miradi hiyo ni soko la kimataifa la mazao la Kakozi, kiwanda cha chumvi Itambura na maegesho ya magari malori pale Chapwa na stendi ya Mpemba. Haya maegesho pamoja na kiwanda cha chumvi vimekamilika. Tunawaomba mtulete madarakani tufanye kazi zetu. Katika miaka 5 ijayo tutaendelea pia kuboresha mazingira ya biashara nchini, ikiwemo kufuta kodi na tozo za biashara zenye kero. Na katika hilo najua hapa Tunduma kuna malalamiko ya wafanyabiashara kuhusu ukadiriaji wa kodi unaofanywa na TRA ambao haufai. Nasema uongo ndugu zangu? Tutashughulikia swala hilo. Tutashughulikia swala hilo.
Nitamtuma kamishna wa TRA aje akutane na wafanyabiashara. Tunataka wafanyabiashara walipe kodi inayokubalika, sio kodi ya uonevu. Katika serikali inayoiongoza sitaki mtu yeyote aonewe. Kwa hiyo tutashughulika na hili. Tumeanza pia kutekeleza mwongozo wetu wa kuboresha mazingira ya biashara unaitwa Blueprint for Regulatory Reforms to Improve Business Environment. Nchi ambao umebainisha vikwazo mbalimbali ambavyo tutahakikisha vikwazo hivi tunashughulika navyo. Na ndiyo maana ninawaomba vijana kama Silinde wenye upeo, wenye mwelekeo wa mabadiliko ya kweli ya uchumi wa nchi hii, muniletee. Ndiyo maana ninaomba mwanamama huyu, ni vijana wachapakazi, nileteeni. Na ndiyo maana ninazungumza kuhusu wabunge wengine wakina Asunga na kadhalika, tunaomba mtusaidie. Na haya yote yameainishwa kwenye ilani yetu kuanzia ukurasa wa 59. Lakini pia katika miaka 5 ijayo tumepanga kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kufaidi katika kupata mikopo mbalimbali ndani ya mabenki kwa kutumia vitambulisho walivyonavyo. Tutaendelea pia kuboresha huduma za jamii ikiwemo afya, elimu, maji na umeme. Kuhusu afya, tutaendelea kuimarisha zahanati na vituo vya afya pamoja na hospitali ili ziweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.